Bana, yes, inakuwaje guys, I go by name Dogo Janja Pro, this is Beyond the Vision TV, au sio bana? Pana monster nyuma kamera hapa, tupo na Benjamin, au sio bana? Na tumsikilizie guys, au sio? Basi inakaje?
Eh bwana, mi sio Benji, ujeshimie.
Inakaaje lakini?
Mi ni Benja.
Inakuwaje mzee?
Mi ni Gerard.
Gerard, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Nini shile Gerard ni Gatuso Anyanga.
Au sio?
Eh.
Labda tungependa kujua ndo RIP mwenyewe Gatuso Anyanga kama vipi?
Mi ndo RIP mwenyewe.
Mwenyewe.
Aben bila shaki yewe.
Sio?
Mhm.
Labda tungependa kujua basi unatokea upande gani? Pale ku DRC au pale Kembo?
Mimi. Shina ungwa sawa ikyo swani lete wa ungwa lokela lokela.
Unatokea wapi? Pale DRC au Kembo mzee?
Natokea DRC.
Sehemu gani?
Matata.
Matata sehemu gani mzee? Matata maana yake nini?
Baraka Matata pale Baraka.
Baraka au sio?
Eh, Baraka Matata.
Labda tungependa kujua blaza, wewe ndo Gatuso Anyanga OG au ile fake ambaye ni RIP sasa hivi?
Mimi ndo Gatuso Anyanga OG na ule fake yote alikuwa ni mimi tena.
Labda ilikuwaje hiyo skendo ilikaje?
Kwa naweza nikasema niombe samahani kwa mashabiki zangu ambao niliwaumiza vichwa sana kusema eti nimefariki. Ile ilikuwa tu ni content ambayo nilikuwa natengeneza, ni movie yangu ambayo niko natoa kwa sababu ya maovu yenye iko napitikana hapa kwetu kambini Nyarugusu, ya vifo hivi ambavyo tunavikufa sasa hivi vijana kama sisi havieleweki kama kichwa na miguu, kichwa iko wapi, miguu iko wapi, mikono iko wapi, ya vifo ambavyo tunavifariki. Yaani tuko tunajikuta tunakufa sana. Nikaja kukaa chini nikaona hapana, hii ni idea ya kufanya kazi kwa niaba ya kukemea labda wale labda wale watu ambao wanapendelea sana kufanya vitu vya hivyo. RIP yangu imetokana na kutengeneza content ya kuhusu mabodaboda, mahajali mengi sana, kufa kujigonga miti, kwenye miti wenyewe hao hao vyo mamontare kuruka doda ni sama entini komba, yani unakuta mtu anaruka hapa na kule mita 6 ashichipika nchwe mwitete. Nikakuja kuona hapana, hiyo ni idea na ni kitu ambacho huenda labda kimesukuma kwa nimefanya movie ambayo inaitwa RIP kwa niaba ya kutangaza vitu ambavyo vinapita hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Yeah bro, nimesikia skendo kwamba hiyo idea alikupa idea ni nani? Ni Kifaru Mabilo. Je, ipo real ama vipi?
Nani?
Kifaru Mabilo.
Huo ni uongo.
Wewe inakaje?
Huo ni uongo.
Wewe inakaje?
Huo ni uongo bwana, hakuna. So yake eh?
Wewe inakaje?
Ni uongo.
Zani mzee, issue inakaje sasa?
Mtume bi wasulula. Niko mbele ya mitume yote. Nilaaniwe na Mungu. Ni uongo.
Ukweli uko wapi?
Ukweli ni huo ambao nitakwambia hapa. Kwanza kipindi cha niko natengeneza mazingira ya kutengeneza kitu ambacho kitatuelewesha sisi wanajamii hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kifaru alisema eti ataingia jimu kwa sababu mimi nilisema eti nimefariki, nikawa nimedanganya eti mimi nimefariki. Nimetengeneza vile kwa sababu ya kuona maovu ambayo anatipika ili tume akifaru ele koma keme pepo toka abenu okomo china la Yesu namanya yoshi watu muchumbe ndo ni eke wa feli ne. Baada ya kuona maovu niko natipika na dadeki Kiswahili nyama ya tembo hiyo mwielewi. Baada ya kuona matukio yako napitikana hapa kwetu kambini Nyarugusu imeshakuwa sugu sana, na kwa kuwa iko napitikana na tunawaacha tu inapitikana vile vile gisi iko napitikana, nikasema hapana, acha itengeneze idea ya kusema kupitikane movie inaitwa RIP Rest in Peace. Nikatengeneza hiyo idea. Baada ya mimi kutengeneza hiyo content, nilimtaarifu Kifaru na nikamwambia nimetengeneza content fulani, uchukulie kama hivyo, yani uchukulie na uzito, umepoteza ndugu yako tena rafiki yako kipenzi. Alikuja kuniponda eti nilikuja kwao nikakuta anakula ugali na nguruka. Kwanza ni uongo, alinikuta anakula ugali na nonji na nonzi. Nilikuwa nakula ugali na nonzi yenye nileta Burundi nani vila pake. Na deki.
Ila bro, tumesikia tu kwamba siku hizi wewe na watu wengi sana ambao ni mabisho au sio kwenye upande wa mademu mademu nini, unatoka na Dogo Zuu, unatoka na Singomaza mpaka sile mazingira. So unatoka na mtu gani? Singomaza au Dogo Zuu?
Lakini mtangazaji bwana, hapo mwanze sema vitu vyenye muko navyo serie. Uangalie yangu muonekano gisi niko. Mimi wa kufanana huo budogozu au busingomaza. Ni kweli mimi niliwahi kutoka na Dogo Zuu na nikapendana naye mapenzi kabamba moto, lakini ilikuwa kumasimu. Binashichilo mwana Dogo Zuu mwenyewe nili muchuisi ana kitu wa SMS ya nakupenda sana mpenzi wangu, bila wewe siwezi nikalala bila kuchati na wewe. Kuja kumuona sasa. Hata
Kuona kaje?
Na bila tabu litenda. Yaani mtoto wiko Unaona huku juu, ukianza kuona huku juu maziwa anayo. Unasikia? Ukiona sura kidogo kamonekano kasura anako. Ushiwa o anoma ndana maziwa ya wa o ampaka unoma ndo makulu. Ababa. Hata banaume kidogo bako. Wishaona nyama. Wishaona mbuzi yenye inakufa na ugonjwa wa kuhara hivi. Ukiona babu nizi kimbio mbuzi hauwezi kula nyama yake kwenye inachinjiwa. Dogo Zuu ali mtu wa ele, yani yosi yebo kundi le tebile abenu utafikiria sana ni mifupa. Nika macho nina londo msenge na namona enete machi nikakiona hapana. Huyo naye singomaza njo mwajiletaka kwangu. Sijui mimi nakupendaka sana. We ni garçon instant boy. Ni kweli ukiniona mimi ni instant boy. Ni instant boy kabisa. Nikamwambia ndio, kwa kuwa umependa instant boy. Dogo Zuu bote ni kunguni zenye ziko naelekea hadi kukongoro. Ye, ni kongoro zenye ziko naelekea hadi kukunguni.
Ukisema kunguni maana yake nini mzee? Sielewi.
Kunguni vile biele.
Bila maana yake nini sielewi. Elewe mazingira mzee. Labda kwa mfano kwa vitendo nini?
Wao hujui biele.
Yeah.
Bisanya.
Sio.
Bisanya ono wetu tukubuchia byo bienge bile bikuba makabini.
Sio.
Bile bya mucho, bile bidudu bya musi sa bya rouge hivi. Ikunguni na biele. Bale bakunguni ba njo bakubwakia biele. Biele binakuwa Kongo. Oshomoni idogozu yo siri no mwekwetele. Ili imo yose wazete kwanza kiuno yake wishona kiuno alitembo. Itembo. Toko mona yake mono akubakata na bino kisha mono ashichoba ono nyuma. Njo gisi iko. No mosilete bile bi yani anagonda sana bwana. Ili dogozu na Kasingomaza.
Kutosha sio?
Tabula tabu achana bwani bwentu anatangaze bonsenge. Nilibaidia nitabaletea chumulete.
Ya, tumesikia kwamba Gatuso Wanyanga ameshaoa tayari. Je, umeshaoa bado au umeshaolewa?
No bana moto rangi ya maziwa na amona.
Umeoa au umeolewa?
Nimeolewa. Ye, nimeoa. Nimeoa. Ni obi wakonda. Lakini hapo nyuma mimi nilikuwa naolewa hapo.
Nani mzee?
Nilikuwa naolewa. Nilokonjwa kwa kuko mama dada mwenye nilipendana naye wa Burundi. Ko nikapendana naye na nikampenda. Akaniambia hapana, hivyo gisi weye uko wa uko na mimi nafuata vitu vyako sana, na unasema we sio mzee, we ni garçon jeune. Na gisi niko na kuona hapo ku profile isikie kwa sa Facebook. Unitumie profile ya mtu mwingine kumbe ni mtu. Nikamwambia dada ndio mie. Akaniambia nitakutumia na ule ukiwa unione. Nikasema hilo njoo neno, ina maana ule kwa ni mtu mwenye anajikubali, yeye iko trop simple, iko vagila. Nikaenda mie kwenda na mtoto.
Yuko poa.
Yeah.
Data sio?
Baba. Ukiona mtoto makucha gisi iko na macho wewe mwenyewe atende wi. Usionekano sijui kulinganisha na baba no baba. Kwa shingo maziko na magago wazete bale bale ababale musibo umandalu yundela ba.
Umeshaoa sio?
Mimi nimeshaoa, Binti wa Burundi kwa ni wa Kongo lakini tulikutaniana Burundi.
Binti wa wapi? Binti wa wapi?
Ni msomi. Hapana bino biletele bili mosoma mano masomo mano ma 1 plus 1.
Wasikia mzee unazingua, mzee unazingua sana mzee. Sasa vipi kuhusu na Mama P? Unamwachia wapi sasa Mama P?
Mama P. So unaona brother nikisema ya mama.
Unazingua mzee, kausha mwanangu. Au sio? Kwa hiyo unamwachia wapi Mama P?
Mama P kumwe naleta chumule. Niko namuita chumulete.
Maana nini?
Ni zero. Sirdisi. Mama P leze.
Wazee bana, yes, inakuwaje guys? Hapa ni Beyond the Vision TV, kuna mtu janja Project Mtambadi hapa, tupo na Gatuso Wanyanga ambaye ni RIP, sasa hivi ameshafufuka au sio? Hapa tupo na Mosi nyuma kamera, sio bana? Eti kwamba Mama P ni zero ambaye ni kongoro au kungu ni aka Bienge Mkibembe, au sio bana? Tukipenda kujua mzee, labda nani Mama P unamchukuliaje kama Gatuso Wanyanga?
Mama P ni mwanamke mzuri na ni mwanamke mwenye muonekano wake pia. So acha tu nisiseme sifa zake zote.
Kupenda sana mzee, alafu unamfelisha mzee, sio kweli.
Alinipenda sana mimi nikapendwa sana. Ya, alinipenda sana na mimi nikapendwa sana. Lakini mwenye alinipenda sana ana muonekano kumzidi Mama P. Inina shio chimbele chikabisu lemona macho nacho na ke Burundi bwana, hata we mwenyewe uishe alapusha.
Taja kwa majina.
Anaitwa Jalvi de Foste.
Sio.
Jalvin de Foste.
Sezi Gatuso.
Mrs Gatuso and Sisters Gatuso.
Basi aga mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama kwenye channel yetu ya Beyond Vision TV wage basi neno moja tu.
Bwana, mashabiki zangu wanaotazama content zote za Gatuso Wanyanga kwenye TV ya Beyond Vision, nitoe shukurani zenu za dhati kwa kufuatilia kazi zangu ambazo nazifanya, na pia msisahau kusubscribe channel ya Beyond Vision TV kwa kupata entertainment kwa haraka sana na exclusive interview na kupata mahabari zinazopitikana hapa kwetu kambini Nyarugusu kwa haraka. So inabidi usubscribe, uguse kitofu chekundu chenye alama nyekundu ambayo inaitwa subscribe.
Ni mkono mimi mwanamke nyekundu. Kama nini?
Kama Kama midomo iliyopakwa Stuku.
basi. au basi.
Au basi acha tu nazuga.
Ibara Yesu liko na mda kujanja pro mtumbadi na hapa ni Beyond Vision TV. Nipo na Mosi nyuma kamera, nipo na mitango wangu mimi Memorize au sio bana? Na hii hapa ni channel yako janja sana. Fanya subscribe, like na comment unyamwezi. Bye.